Hii ni Huduma ya Ukombozi mtazamaji, na leo tupo Kitefu hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea kusambaza na kueneza habari njema, na hii ni juu ya kuelekea katika ibada maalum ya kushiriki chakula cha uponyaji pamoja na sera ya uzinduzi wa redio ya Huduma ya Ukombozi. Na leo tumefika hapa team media ya Huduma ya Ukombozi TV. Tuko hapa kuzungumza na watu wa Mungu, wakazi wa Kitefu na maeneo jirani, watuambie kwamba wamejiandaa vipi kuelekea ibada hiyo na matarajio yao hasa ni yapi mara baada ya kwenda kushiriki chakula kile cha uponyaji. Ikumbukwe tutakuwa na waimbaji wakubwa kutoka Dar es Salaam akiwepo Upendo Nkone pamoja na Enoch Jonas maarufu Mzee wa Zunguka. Habari njema ni kwamba mtazamaji, tukio hili linapokwenda kufanyika, mtumishi wa Mungu atatumika vema kuhakikisha kwamba utakwenda kufunguliwa. Wewe tu kwenda kushiriki chakula hichi, basi maisha yako yatakwenda kupiga hatua, biashara zako, uchumi, familia pamoja na afya. Usipange kukosa mtazamaji, kwani hili ni tukio ambalo huja mara chache sana. Hii ni neema kwako mtazamaji, hivyo hakikisha kwamba na wewe unafika. Lakini tukwambie kwamba hapo ulipo tutakufikia sisi team media ya Huduma ya Ukombozi. Naitwa MC Tony, nyuma kamera iko Enoch Aki. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Baraka kutoka Kitefu.
Baraka kutoka Kitefu bana, kama unavyotazama bango hili hapa lina maelekezo maalum kabisa. Hii ni ibada kubwa ya kushiriki chakula cha uponyaji ambayo itafanyika pale pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio. Umejiandaaje kuelekea tukio hili?
Kweli tumejiandaa vizuri na Mungu asaidie kwamba wote tukapate hichi chakula, maana hujui kwamba uponyaji wake utatokea wapi, lakini ninavyoamini au chakula kikiandaliwa, hata damu ya Yesu ikiandaliwa, kwamba kina nguvu ndani yake. Naamini kwamba kuna uponyaji ndani ya hichi chakula na naamini kwamba kuna kitu ndani kimeandaliwa ndani ya mtumishi Rabiel Akio kwamba kutusaidia sisi kwamba kuinuka.
Na baada ya kushiriki hichi chakula Baraka, matarajio yako ni yapi sasa?
Matarajio yangu ni kusonga mbele, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimerudi nyuma kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo vinasababisha sisi kurudi nyuma, lakini nikishiriki kwenye chakula naamini kwamba hakika kwa kila kitu lazima kinatengeneza nguvu mpya katika mwili na katika roho.
Ndio. Hapana.
Lakini hili alichokiandaa ni jambo jema na jambo la kubarikiwa, na kuna kitu ambacho ataweza kutusaidia katika maisha yetu.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo wewe umefurahishwa sana na hizi taarifa.
Hizi taarifa na uhakika kwamba ni za ukweli, na Mungu ambariki kwa kitu ambacho anatuandalia.
Ndio.
Mungu amsaidie na amweke siku nyingi za maisha yake.
Basi pata nafasi ya kualika watu watatu ambao unatamani nao siku hiyo uambatane nao waje wapate kushiriki chakula hichi cha uponyaji na biashara zao, uchumi, familia na zenyewe zisonge mbele.
Ni Emanueli pamoja na Isaki ambayo ni kaka zangu, kwa sababu tumekuwa chini sana kwa muda mrefu, lakini naamini kwamba endapo watashiriki, na hakika kwamba tutainuka kiuchumi na afya, na vile vile magonjwa yatatoweka kwenye familia zetu.
Ndio. Ndio. Amina, ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Amina.
Asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Flora Pallangyo kutoka Kitefu.
Flora Pallangyo, tuna habari njema tumewaletea wana Kitefu, na hii ni kuelekea katika tarehe 30 mwezi wa 8 2025, mwisho wa mwezi huu ambapo kutakuwa na ibada kubwa ya kushiriki chakula cha uponyaji pale pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio. Umejiandaje kuelekea ibada hii?
Nimejiandaa kupokea. Ndio.
Unatarajia nini au unatamani nini mara baada ya kushiriki chakula hichi cha uponyaji?
Natarajia kusonga mbele, biashara yangu isonge mbele, na pia watoto wangu wasonge mbele, wao kichwa na wala sio mkia.
Ndio.
Ndio.
Unatamani kumwona mwimbaji gani katika hawa wawili, kati ya Upendo Nkone na Enoch Jonas?
Wote kwa pamoja nabarikiwa.
Unabarikiwa nao. Pata nafasi ya kualika watu watatu ambao unatamani siku hiyo wawepo nao katika ibada hii ya kushiriki chakula cha uponyaji.
Napenda kumwalika jirani yangu Majere. Napenda kualika watoto wangu kwa pamoja, na pia mume wangu kipenzi akiwa Kitefu Israeli Pallangyo.
Amina, ubarikiwe sana mama.
Amina.